Kwa swali lilikuwa ni nini?
Umeniuliza imekuwaje Nyerere watu wote wale akaja yeye hafahamiki katika uongozi wa na mimi nikakujibu, nimekwambia kuwa wewe kana Nyerere dakika 2 tu utajua kama huyu mtu kichwa chake si cha kawaida, eh?
Nyerere. Mm. Mm.
Kwa sababu nafasi ya president wa TAA Abdu yeye alimtaka Chief David Kidaha Makwaia wa Siha,
Mm.
na Chief Kidaha ni Oxford, na kila alikuwa akija Dar es Salaam kuhudhuria nani Legislative Council, alikuwa Bwana Abdu akimwalika nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha jioni.
Mm. Mm.
Mkewe Bwana Abdu, Mama Daisy, anasema mimi ndio nikiwaandalia chakula, nakaa pale namsikia Abdu babako anamwambia David, hebu achana na Uingereza bwana, njoo huku sisi tukuchague wewe uwe president wa TAA, tunaunda TANU, unakuwa president, tunadai uhuru wa nchi yetu, unakuja kuwa prime minister. Lakini ile alikuwa haikuwa inamwingia Chief Kidaha kwa sababu kwenye TAA kulikuwa na watu radicals, msimamo mkali sana, mtu kama Stephen Mhando walifahamika ile misimamo yao, sababu wakimwita komunisti, eh?
Mm. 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 Mm.
Sasa 50 mpaka 52 haya mazungumzo yamekwenda, hakuna kilichopatikana. Ndio pale nikakwambia enter the dragon,
Mm. Mtu anaingia.
akaingia Mwalimu Nyerere. Abdu haikumchukua muda kujua kuwa huyu mtu anaweza kutufaa sisi katika chama. Kwa ile fikra tena ya Chief Kidaha kwa ikawa imetoka, akafanya safari yeye na Ali Mwenyitambwe wakaenda nyumbani kwa Hamza Mwapachu Nansio Ukerewe.
Mm.
Hamza alikuwa kama vile katiwa jela na Waingereza kwa sababu kuna background huku wao ndio walitayarisha ile memorandum iliyokwenda kwa Governor Twining ambaye alikuwa na mambo mengi, lakini mojawapo waambia Waingereza, tunataka hapa tupige kura ili watu waingie kwenye Legico, na vile vile tunataka na nchi yetu katika miaka 13 mtukabidhi nchi yetu, ili iliwatisha Waingereza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile timu nzima ya TAA na ile kamati alikuwepo Hamza Mwapachu, Abdu Sykes, Vedas Kyaruzi, Stephen Mhando, Sheikh Hassan bin Amiri na Sheikh Said Chaurembo na Mzee Rupia. Ikamwambia huyu Hamza huyu ana shari sana. Waingereza wakamwondoa kumpeleka Nansio kisiwani kabisa. Ndio pale akasema Hamza alikuwa jela kwa pale, atampata nani Nansio? Mambo yote ya siasa, fitna yote yanafanyika Dar es Salaam.
Mm.
Sasa ndio anamuuliza Hamza, sasa mimi nimekuja hapa, kaja na Ali Mwenye. Ali Mwenye alikuwa ndio secretary wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika.
Mm.
Mimi nakuja kwako Hamza, nipe kauli yako ya mwisho. Naelekea kwa nyuma chazungumza, mimi nimpishe Nyerere kwenye nafasi ya urais, kwa sababu hapo Abdu ni acting president wa TAA na secretary.
Mm. Mm.
Baada ya Dr. Kyaruzi kuondolewa ile vumbi la memorandum ile, yeye akapelekwa Kingolwira, lakini akawa anakuja Dar es Salaam anaendelea siasa.
Mm. Mm. Mm.
Wakaambia alijitia ujanja, wakampeleka Nzega. Akajibu Hamza akasema, Abdu, mimi sijabadilisha mawazo yangu, mimi nadhani Nyerere anafaa zaidi kuongoza hizi harakati za uhuru kuliko wewe, na kubwa wewe Muislamu, ikiwa sisi tutakuchagua wewe kuongoza harakati za uhuru, itaonekana ni vurugu zile za maji maji zinajirudia. Unajua pale Mahenge Songea, wale majenerali karibu 62 wale waliozikwa kaburi moja kile kingine Abdulrauf Songea Mbana wamemzika peke yake, wale Waislamu.
Mm. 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 Mm.
Na wewe umesema kwamba umefanya research hiyo na nitapenda kuiona ile.
Mm. Mm.
Ndio wamerudi hapa 52 tarehe 17 Aprili, nani Anatoglo pale, wakafanya uchaguzi. Nyerere akapita kwa shida sana uchaguzi ule, Na bahati mbaya Nyerere mwenyewe hajawaambia watu kama yeye amewahi kugombea nafasi ya president na Abdu Sykes. Na mtu aliandika hii ni mtu mmoja tu kwenye kitabu chake, Lady Judith Listowel. Yeye alikuja hapo mwaka 65 kuja kufanya utafiti, na kazungumza sana Nyerere, na kazungumza na Abdu, kazungumza Ali ndio alikuwa ndio mwenyeji wake, na aliyemsaidia kuja hapa na kuwakutanisha watu wote hawa Peter Cobb, Peter Cobb.
Mm. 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 Right. Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa mukhtasari, hii ndio ilikuwa hali. Na Nyerere alipochukua uongozi, chama kilipata matatizo, watu wamjue, kilikufa.
Mm. Mm.
Lakini akina Abdu, akina Dossa wakakirevive kile chama. Sasa alipokuja uchaguzi wa 54 ule, sasa TANU inasema sasa sisi chama hiki tunadai nchi yetu. Ilikuwa mambo mengine kabisa, mambo mengine kabisa. Ndio TANU ikapata nguvu. Kulikuwa na baraza la wazee wa TANU wale chini ya Sheikh Samata Kadibo.
Mm. Mm.
Kwa Waingereza wasema the rest is history.
Mm.
Nadhani walijibu swali lenu kwa umeelewa.
Mm. Kwa hiyo hapa katikati umesema kwamba kulifanyika uchaguzi
Anatoka Hall tarehe 17 Aprili.
Anatoka ya baina ya Abdu na Nyerere.
Abdu incumbent acting na Nyerere
Sasa uchaguzi huu ulikuwaje?
wakuonyesha mikono namna nani anamtaka Abdu, nani anamtaka Nyerere.
Mm. Mm.
Yote ipo katika jinsi kaelezea vizuri sana Lady Judith Listowel.
Mm.
Na kitabu hiki kilikuwa out of print. Mimi siku moja napita duka moja pale Zanzibar nikakiona, kama miaka miwili iliyopita nikakinunua.
Mm. Mm. Mm.
Nitakuwekea picha yake, nishakiweka mara nyingi kwenye
Itakuwa vyema zaidi. Kwa hiyo maanake uchaguzi ule
Abdu
Abdu alishinda kwenye uchaguzi.
hakushinda, Nyerere alishinda, lakini kwa kura ndogo sana.
Mm.
Lakini tumeshaona mkakati kwa lazima apitishwe Nyerere.
Mm. Apite Nyerere.
Hamza kamwambia Abdu, si kama umpishe umsaidie, kwa sababu kwa hali ya 1950 Dar es Salaam Nyerere asingeweza kumshinda Abdu kwa kitu chochote.
Mm. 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 Asingeweza. Mm.
Hawa watu walikuwa pafu, walikuwa na nguvu, wana umaarufu, wana pesa, chama chenyewe kinaishi ndani ya nyumba yao.
Mm.
Alianzisha chama chao baba yao.
Mm.
Vipi utamshinda mtu kama huyu?
Sio rahisi.
Sasa ndio katika matatizo ya historia yetu ni kuwa wanahistoria kama wanauoga, wanadhani ukisema kuwa ilikuwa hivi itakuwa kama vile umemtukana Nyerere, lakini si kweli.
Mm. Mm. Mm.
Naye Mwalimu Nyerere mwenyewe hakupata kusema chochote kuhusu historia hii, na ndio maana na leo tunaogelea sisi.
Ndio, ndio.
Angelisema ugomvi ulikuwa umekwisha.
Ngome Mm.
Juma Mwapachu siku moja kwenye Facebook page yake ndio ameeleza kisa hiki, lakini mimi nilikuwa nishakijua kijuujuu kwa Mama Daisy, lakini yeye Hamza akisema ai, walikuja nyumbani, nitakokeni hiyo nani walikuja nyumbani.
Mm. Mm. Basi kabisa.
Sasa chumba chetu sisi, mimi na kaka Bakari tukawapisha wageni kukaa pale.
Mm. Na umesema Nyerere alipokea chama kimekufa.
Akilikufa kwa sababu Abdu was very flamboyant.
Mm.
Simekwambia hapa akiendesha Mercedes Benz.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akiitisha mkutano kunakuwa na sherehe kidogo.
Mm. Sherehe kidogo. Sasa mm.
Abdu, mimi nimezungumza na messenger wake Mzee Abdallah.
Mm.
Asema mimi Abdu yeye market master pale, mimi ndio nilikuwa mhudumu wa ofisi yake.
Mm.
Kwa siku mimi nachinja kuku 20 kupeleka nyumbani kwa Abdu chakula cha wageni wake. Sasa market master kwa market master ananunua. Wewe market master akuja pale utanunua eh?
Mm.
Wakija manake hapo mtu mkubwa wa mnada alikuwa Sheikh Abdallah Tase.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa mkubwa kwa Abdu akimstahi.
Mm. Mm.
Kuna visa vingi itakuwa siku moja nitakuhadithia kisa cha Sheikh Abdallah. Alikuwa Abdallah Tase ndio watu wa mwanzo kumjua Mwalimu Nyerere.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaweza hizi, na hata TANU ilipokuja mikutano yote ile ya retreat ile, Abdu hayupo katika executive, hayupo, lakini wanamjua kama founder member,
Mm. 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 Mm.
financier, you name it. Walikuwa wakifanya nyumbani kwa Abdu, kwa sababu kufanya nyumbani kwa Abdu kutakuwa na chai, kutakuwa na vinywaji.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi binadamu ndio tulivyo, tunapenda vitu vizuri.
Ndio tulivyo ya tunapenda vitu vizuri.
Sasa mwalimu kaja pale, yeye mwalimu wa shule kwa anakaa Pugu, hana nyumba mbali za kuita watu na kuwafanyia takrima kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikawa sasa baada ya kuwa mwalimu kisha kuwa president, mikutano yote ikiitishwa nyumbani kwa Abdu pale mtaa wa Agrey
Mm.
na Sikukuu.
Mm.
Watu wa Mwalimu Nyerere wamekuja hapa wakaniuliza ile nyumba, wakasema ile nyumba haipo, imevunjwa, wenyewe kina sasa wamejenga ghorofa 5 pale. Na nilimwambia Bwana Abdu, tunakupeleka mahakamani, Bwana Ali, tunakupeleka mahakamani baba. Uone kuna kuvunja nyumba ya historia kama kusema bwana wapi bwana, historia gani bwana waitaki bwana. Wacha tu nyumba ile. Mimi nipende nijenge nyumba, lakini picha ipo. Lakini sio ile nyumba original mimi naijua vizuri sana.
Okay.